Yanga oye! Yanga oye! Tulikaa kinyonge sana. Daima mbele. Awali ya yote nianze kwa kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao tunajumuika pamoja kwenye hafla hii hapa Afrika Kusini, na niwakaribishe pia wanachama, mashabiki wetu ambao wao kule nyumbani Tanzania na wanafuatilia moja kwa moja hafla hii kupitia Azam Sports 1, lakini pia sehemu mbalimbali ambako Azam TV inafika. Tunaamini tuko mubashara na wanachama wa Tanzania wanafuatilia kutaka kujua ni jambo gani kubwa ambalo limekutanisha hapa asubuhi ya leo hapa Afrika Kusini, lakini mchana kwa kule nyumbani Tanzania. Nianze kwa kuitambulisha meza kuu ambayo tuko nayo hapa, na kwanza nimtambulishe rais wa klabu yetu Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Ally Said. Makofi tafadhali. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini ndiye mkuu wa msafara wa klabu ya Young Africans kutoka nyumbani Tanzania kuja hapa Afrika Kusini, mzee wangu Lameck Nyambaya ambaye tuko naye hapa kwenye meza kuu. Natambua pia uwepo wa mzee kijana ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans, CEO wa kizungu unaweza kusema hivyo, mzee wangu Andre Mtine, tuko naye hapa. CEO hata ukimtambulisha unajua kutabasamu pia ni shida. Sio rahi hapo sawa. Makofi mengi kwa CEO wetu jamani. Sema ni mzee kijana, umri umesogea, lakini kazi yake anayoipiga ni kazi ya mfano ambayo viongozi wengi vijana wanatakiwa wamwige CEO kwenye utendaji wake. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa mkurugenzi wa idara yetu ya masoko, mashabiki na wanachama, bonge la mtu, kaka yangu Ibrahim Samuel ambaye tuko naye hapa meza kuu. Ibra, kidogo asalimie wanachama. Tunaye pia dada pekee kwenye meza kuu ambaye yeye ni mwakilishi kutoka benki bora kabisa ya CRDB, dada yetu Helen Steven ambaye pia niomba usimame kidogo uwasalimie. Nimekupa heshima ya kipekee dada yangu Helen, umesimama, Watanzania wamekuona kwamba upo hapa. Lakini pia tunaye kiongozi wetu wa tawi la Yanga hapa Afrika Kusini ambaye ni kaka yangu Shaban Salum. Yanga ina watu kaka.
Daima mbele.
Mwenyekiti, ujazo wa sauti yake unaendana na ujazo wa mwili. Sio una mwili mkubwa unakuwa una sauti ya kitoto. Sasa nichukue fursa hii ndugu zangu, wanachama ambao tuko hapa na Watanzania ambao tunafuatilia mubashara. Najua shauku ni kubwa kutaka kujua kwa nini Young Africans leo mchana huu kwa hapo nyumbani Tanzania na asubuhi hapa Afrika Kusini wamekutana meza kuu. Kuna rais pale yupo, kuna kiongozi kutoka TFF. Ni jambo gani ambalo Young Africans wanataka kulifanya? Kutujuza hili ni mkaribishe hapa kwenye podium kaka yangu Ibrahim Samuel ambaye ni mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama, kuja kutujuza ni jambo gani ambalo Young Africans tunafanya asubuhi ya leo. Ibrahim, karibu.
Yanga oye! Yanga oye! Tabulele! Tabulele! Mbona mnyoshi? Tabulele! Tabulele! Bado wewe. Tabulele! Asante sana. Meza kuu itifaki yote imezingatiwa kama ndugu yangu Ally Kamwe alivyotambulisha. Leo ndugu zangu, Watanzania wenzangu wa hapa Afrika ya Kusini, wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans, ni siku ya kipekee, ni siku adhimu katika kuendelea kuimarisha klabu yetu katika eneo la wanachama. Ni siku ambayo tunakwenda kuzindua tawi rasmi la wanachama na mashabiki ambao watakuwa wakitambulika rasmi kutoka hapa Afrika ya Kusini. Huu ni mwendelezo wa kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanyika na uongozi ulioko madarakani chini ya rais wetu Mhandisi Hersi Ally Said na kamati yake nzima ya utendaji kuhakikisha kwamba katika mabadiliko ya mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu yetu tunawarasimisha mashabiki wetu kuwa wanachama. Hili litakuwa ni tawi la pili baada ya kuzindua tawi nchini pale Kongo mwaka jana. Kwa hili litakuwa ni tawi la pili kuweza kuzinduliwa na uongozi huu uliopo madarakani na kuonyesha jitihada mahususi za kutaka kuhakikisha Yanga inakuwa klabu bora barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa jitihada hizi binafsi ambazo mmezifanya za kuhakikisha mnakuwa sehemu rasmi ya klabu yenu ambayo kikatiba inawaruhusu watu wote walioko nje ya makao makuu ya klabu yetu, yani maana yake nje ya Tanzania, washabiki wowote wanapofikia kuwa 20, maana yake wana qualify kikatiba kuweza kufungua tawi lao. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao mmeshiriki kwenye zoezi hili la awali mpaka kufanikisha siku hii ya leo, mpaka kupata uongozi uliopo madarakani, ambapo kwa hivi sasa tumeweza kuandikisha wanachama zaidi ya 70 na tunategemea mtaendelea kujiandikisha kwa wingi na kuhakikisha hilo linafanyika vizuri na kwa ubora wake. Na mashine tumewaletea hapa itakuwepo siku zote, leo itakuwepo, kesho itakuwepo na kesho kutwa. Kwa hiyo tunategemea mpaka baada ya mchezo wetu wa kesho tutaendelea kufanya registration kwa kiwango kikubwa. Lakini kipekee pia niweze kumshukuru mwenyekiti ambaye amemchagua madarakani, ndugu kaka yangu Shabani. Yeye kwa kuonyesha mfano wa kutaka kuishia kwenye wanachama peke yake. Tunao maeneo mbalimbali katika urasimishaji wa wanachama wetu. Yeye ameweza kurasimisha mpaka familia yake, mpaka watoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama kiongozi ameonyesha mfano mzuri wa kuigwa. Na katika zoezi hili tunayo pia taasisi za fedha ambazo ni washirika wetu katika kuhakikisha tunaweka ufanisi ulio bora. Kwa hiyo hapa South Africa tumekuja na mshirika wetu ambaye ni CRDB Bank, ambaye katika kuongeza thamani ya wanachama wetu wa South Africa wanazo program maalum nzuri za diaspora, sawa, ambazo zitaweza kuwapa thamani wanachama wetu wenye kadi za Young Africans kwa kuwaunganisha pamoja na mifumo ya benki ya CRDB katika uendeshaji na uhifadhi wa fedha zenu pamoja na elimu ya kifedha. Kwa hiyo pasipo kupoteza muda, napenda kuchukua nafasi hii sasa nimkaribishe rasmi dada yangu Helen, atakuja naye kutoa machache kabla ya rais wetu kuweza kulizindua tawi letu rasmi na kukamilisha shughuli hii ambayo imetukutanisha mahali hapa siku ya leo. Asanteni sana.
Habari ya asubuhi. Kama ambavyo alivyonitambulisha msemaji, majina yangu ninaitwa Helen Steven, ni meneja mahusiano, ninaangalia bara la Afrika. Kwa hiyo hapa niko nyumbani na niko sehemu yangu ya kazi. Bila kupoteza muda, ninapenda kutoa au ninapenda kuelezea ni kwa nini tuko hapa kama CRDB. Kitu cha kwanza, CRDB tumeona umuhimu wa kujumuika kwenye michezo, na tunafahamu kabisa kwamba michezo inakutanisha watu wengi, na kitu cha pekee tulichoweza kuanza nacho, tumeweza kuungana na timu kubwa ya Yanga, si ndio? Na kauli yenu mnasema daima daima mbele, daima mbele. Sawa sawa, na sisi tuna kauli yetu CRDB Bank, tunasema CRDB Bank ulipo mnaitikia tupo, mlipo tupo. Asante. Okay, bila kupoteza muda ninapenda kutoa faida ambayo mwenzangu Ibra ameweza kuielezea kwamba tunakuunganisha kwenye mfumo wa kibenki. Tuna akaunti zetu zinaitwa Tanzanite ambazo hizi ni mahususi kabisa kwa mwana diaspora anaishi nje ya nchi.
Wengi watajiuliza kwanza, ina tofauti gani na akaunti nyingine yoyote? Kwanza ni ya kipekee. Ina faida zake kadhaa ambazo wengi wenye akaunti za kawaida nyumbani hawawezi kuzipata. Cha kwanza, unapata kadi yako ya Visa Gold. Unaifahamu Visa Gold? Au umeshawahi kuisikia? Yes, Visa Gold itakuwezesha wewe kufanya miamala yako mbalimbali, na hii imetengenezwa mahususi kwa sababu miamala inayofanyika na wanadiaspora ni tofauti na miamala inayofanyika nyumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza utapata hiyo kadi, lakini kingine cha msingi kabisa na kikubwa, utakuwa na dedicated RM ambaye sasa ndio mimi niko kazini. Kwamba unapokuwa na shida yoyote ndani ya masaa 24 umekwama, unaweza kunicontact mimi ambazo nitatoa mawasiliano yangu baadaye. Tunaweza tukakusort kwa muda ambao uko wa kikazi na unaweza kuendelea na huduma zako za kibenki. Lakini kubwa kabisa, tuna huduma inaitwa Cover Assurance. Sijui kama wangapi mmeweza kuisikia Cover Assurance. Ni bima ya maisha. Hii inatoa coverage ya mpaka milioni 15 endapo huyu mwenye akaunti ya diaspora akaupata na umauti, let's say ni hapa. Kumekuwa na kesi nyingi sana hasa za South Africa kwamba kuna shida hii inatokea na watu tunatengeneza zile GoFundMe, si ndio? Lakini kwa benki ya CRDB unapatiwa mpaka shilingi milioni 15 ya kuweza kusafirisha mwili nyumbani. Lakini kama haitoshi, hii inachukua ni mtu na mke wake, lakini pia inaweza ikakava mpaka mtu mwenye wake wanne ambao wako kihalali sasa wana vyeti vya ndoa. Kwa hiyo inakukava, lakini haitaishia hapo, inatoa mkono wa pole wa shilingi milioni 5 ambapo atapewa mfiwa na tiketi ya economic ya go and return ambayo mtu atakayesindikiza mwili nyumbani. Kwa hiyo ni product ni nzuri sana. Jamani, ninaomba muweze kujiunga na CRDB. Tunapitia mambo mengi sana, lakini utunzaji wako wa fedha, hata rais wetu amesema, amefungua windows kwamba mwekeze nyumbani, mkumbuke nyumbani, mwekeze nyumbani. Na benki ya CRDB tutakuwepo hapo kuweza kuwasaidia kuweza kuwekeza nyumbani. Lakini kubwa kabisa, akaunti hii haina makato zaidi tu ya transaction wise. Hakuna makato ya mwezi, akaunti inaendeshwa bure. Kwa hiyo utakatwa tu pale utakapokuwa unafanya transaction, aidha unalipia au unatoa hela kwenye ATM. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitakuwepo hapo nje. Kwa hiyo yote yule ambaye atahitaji kufungua akaunti hii nitakuwepo hapo kumsaidia. Nitaomba uwe tu na passport yako pamoja na passport size. Tunafungua, tunamaliza. Asanteni sana.
Asante sana dada yangu Helen kutoka CRDB. Lakini awali alikuwa amezungumza hapa mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans Ibrahim Samuel, na akatugusia kwamba hili ni tawi la pili Young Africans tunalizindua nje ya Tanzania. Tawi la kwanza lilikuwa Kongo, tawi la pili limekuwa hapa South Africa. Jipigieni makofi. Na hii ndiyo dira ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans uko nayo. Tunataka kuifanya timu yetu iwe kubwa ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kila mahala nembo yetu ya Young Africans itambae na watu wajue kwamba sisi ni wakubwa na mambo yetu ni makubwa vile vile. Mheshimiwa Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, wakati anazungumza mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, aligusia hapa wakati anamtambulisha mwenyekiti wa tawi hili la mashabiki hapa Afrika Kusini, kaka yangu Shaban Salum, kwamba yeye amebadilisha mpaka na familia yake wote wakawapa kadi wote. Na taarifa ambazo nimezipata, alipata kidogo wakati mgumu kwa sababu nyumbani mama alikuwa upande ule wa pili. Lakini kama ilivyo siku zote baba ni baba, akapambana kwenye mapambano yake, na sasa hivi ninavyozungumza mama pia ni mwananchi. Tumpigieni makofi mengi. Bana, mama yupo hapa? Mama yupo? Hem, njoo kidogo mbele mama. Njoo kidogo mbele mama, wananchi tukujue. Maana unajua ukishakuwa mwananchi umekuwa shemeji wa nchi nzima. Njoo. Jamani mmemwona mama? Mama, mama huyo, mama. Basi asante sana. Kwa nafasi ya upendeleo, dakika nusu dakika, tuambie unajisikiaje kuwa Yanga. Sogea hapa Yanga mpya wewe. Sogea hapa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Najisikia fine.
Jisikia fine eh? Fine ndo nzuri.
Najisikia vizuri ya.
Sawa.
Kwa sababu baba yani kanikaba sana. Sina jinsi.
Una jinsi eh?
Yes.
Safi sana.
Kwa sababu ameamua nimfate, hakuna namna.
Asante sana. Nenda kapumzike mama. Hata ukizungumza kwa unyonge hakuna ambao tunaweza kukusaidia. Wewe ushakuja kwetu na atabakia kuwa kwetu. Makofi mengi kwa mwenyekiti hapa. Sasa kwa nafasi hii tumkaribishe katibu wa tawi letu la hapa Afrika Kusini, kaka yangu Emson Mchau almaaruf Kazi Kazi, kuja kutueleza kwa kifupi tu historia ya tawi lao, na baada ya hapo tutakwenda kumkaribisha sasa CEO wa klabu yetu. Karibu.
Asante sana. Salamu alaikum. Yanga oye! Yanga oye! Ya daima mbele. Ya kwa majina kama alivyonitambulisha msemaji hapa, kwanza ningependa nishukuru sana kwa ujio wa Yanga, maona bwana kiongozi mwenyewe president pamoja na ujio wake wote alokuja nao, kwamba tumefurahi sana kwa sababu hii ni ndoto ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu sana, umeona bwana, lakini leo imetimia. Umeona, nikikumbuka kama mimi kipindi cha nyuma naenda na mzee wangu mpirani, yeye ni shabiki wa Yanga sana, umeona bwana. Sema sasa hivi ameingia kwenye masuala ya dini sana, lakini hata nisamee huko alipo nyumbani, umeona bwana. Mimi ndo katibu wa Yanga, tawi la Yanga hapa Afrika Kusini, na wasii tu wana Yanga, umeona bwana, tuzidi kujitokeza kwa wingi tuweze kuchukua kadi ambao hamjachukua kadi, umeona bwana, kwa sababu kadi zinatoka hapa, na hata watu wa Simba nimejaribu kuwa convince sana waje pia tushabikie kwa pamoja, kwa sababu hili ni swala la kimichezo zaidi. Kwa hiyo nikiacha hayo yote, nashukuru uongozi wangu pia, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wote ambao sijawataja wajue kabisa kwamba wapo kwenye moyo wangu as long as wako kwenye Yanga. Kwa hiyo nashukuru sana. Sijui mheshimiwa una kitu chochote cha kuongea? Naona umesimama.
Hata.
Haya, asante sana, asanteni sana.
Asante sana, asante sana katibu. Na bila kupoteza muda sasa tumkaribishe mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, ambaye yeye atakwenda kumkaribisha rais wa klabu kuja kuzungumza. Karibu CEO. Makofi bwana kwa CEO.
Assalamu alaikum. A historic day for Yanga, for our fans. We want to say to all of you fans in South Africa, Asanteni sana. Unfortunately, I can't stay long as I need to go to a CAF meeting with the representative from TFF. So without further ado, I would like to welcome the president of Young Africans, Engineer Hersi Said, to come and address you.
Asalamu alaikum. Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele. Asanteni sana, na awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi ambao wameambatana na sisi. Namuona mwenyekiti anakimbilia kwenye kikao cha CAF huko, yeye ndio mkuu wa msafara wetu kakaangu Nyambaya, ambaye pia ni mwenyekiti wa DRFA, chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa Young Africans ambao wako hapa, na pia nitambue uongozi wa Yanga tawi la South Africa kiongozwa na mwenyekiti pamoja na katibu na viongozi wote ambao wameambatana. Lakini tuko hapa pia na CRDB. Tunawashukuru sana CRDB. CRDB wamekuwa nasi katika zoezi hili, lakini pia katika trip hii nichukue fursa hii pia kuelezea kwamba CRDB wamekuwa ni wadhamini wa trip yetu ya kuja hapa South Africa, na katika sehemu ya udhamini huo wameweza kudhamini washindi watano ambao waliendesha zoezi la Twenzetu kwa Madiba, na nitambue pia uwepo wao. Tafadhali msimame. Washindi hawa watano ni washindi wenye bahati kutoka klabu ya Young Africans, lakini pia kutoka Tanzania ambao walishiriki zoezi la program maalum iliyoandaliwa ya Twenzetu kwa Madiba iliyowafanya wao kushiriki katika mchezo huo wa bahati nasibu uliowapelekea kushinda trip ya kuja South Africa. Kwa mimi kwangu naona hawa ni watu wenye bahati sana. Na udhamini wao unaendana pia na CRDB kwa kufanya kazi kubwa ya kuwaleta mashabiki wetu hapa. Ali, pia nikupongeze wewe na idara yako ya habari pamoja na wanachama kutengeneza mfumo ambao umeweza kuwafanya washabiki wa Young Africans kusafiri kuja South Africa ni creativity. Na creativity ni jambo ambalo linapaswa kufanywa na watu wenye akili nyingi zaidi. Kwa hiyo nawapongeze. Niwapongeze sana kwa sababu kitendo cha kutengeneza concept kama hii na kikaenda kupata udhamini wa CRDB, maana yake kuna fikra imekaa, watu wamekaa wametumia akili wakatengeneza mpango ambao mpango huo ukaweza kuwashawishi benki namba 1 Tanzania ya CRDB, na leo tuna watu watano ambao wameweza kushiriki kwenye zoezi hili. Nikupongeze wewe pamoja na idara yako pamoja na ushirikiano mzuri ambao mnao na idara ya wanachama na mashabiki. Fikra hizi za kutazama benefits za mashabiki ni fikra ambazo huwezi kuzikopi. Zinahitajika zianze kwenye concept yako, kwenye fikra, halafu unaweza kutengeneza document ikawashawishi watu wakaweka fedha. Yale mambo ya kuiga, nikimaanisha ya kwamba copy and paste, yacha yafanywe na watu wengine yale. Sisi tu wa kwanza kufanya vitu. Kwa nikupongeze sana. Lakini pia niwapongeze viongozi wa tawi hili la South Africa la Young Africans. Mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki ndio dira ya klabu yetu. Tunataka tuwapate wanachama across the globe. Duniani kote kuwe kuna matawi ya Young Africans. Na hiki ambacho kinafanyika kinaonyesha dhahiri ya kwamba concept hiyo inaanza kusambaa. Na niseme hili ni tawi la pili kufunguliwa na viongozi, lakini sio tawi pekee ambalo liko au la pili pekee ambalo lipo kwenye Young Africans. Diaspora kuna matawi mengi. Richard Mwandamani, rafiki yangu yuko pale. Richard anatoka Boston, anatoka Massachusetts, Marekani. Ni mwanachama wa Young Africans kupitia tawi la Marekani. Kwa hiyo niweke data vizuri hapo, niweke record vizuri ya kwamba sio tawi hili ndo la pili duniani nje ya Tanzania. Matawi yapo, lakini ni tawi la pili kuzinduliwa. Sawa. Kwa hiyo nitoe fursa hii pia kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans waliokuwa mahali popote duniani. Nafasi ya kuwa na tawi ipo, na sio lazima tusubiri mpaka Young Africans itakapokwenda kucheza kwenye nchi husika ndio tawi hilo lifunguliwe. Tutakwenda kuzindua hilo tawi, lakini wanachama mnayo fursa ya kujisajili mahali popote ulipo duniani. Na mfano tosha tawi hilo la Marekani ambalo lipo na matawi mengine. Tuna matawi Kenya, tuna matawi Uganda, tuna matawi Burundi, tuna matawi Rwanda. Yapo hayo matawi na yana exist, na watu wanalipa ada zao na wanapata usajili wao. Lakini pia CRDB ambao tumeweza kuona faida za kuwa mwanachama. Leo hapa tutagawa kadi na mashine itakuja kwa watu ambao hawajajisajili. Naambiwa mpaka sasa hivi tunazo kadi 61 ambazo zimeshalipiwa. Lakini kuna wanachama wengi ambao wako hapa South Africa wanataka wapate kadi za ziada. Na hivi tunavyozungumza mashine iko, tutaanza kufanya huo usajili immediately. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana kadi, hajapata kadi yake ya wanachama, aje tunamsajili hapa hapa na anapata kadi. Lakini wakati huo huo tumepata fursa ya CRDB hapa. Tumeambiwa kuna Tanzanite account ambayo akaunti hiyo kwanza haina makato. Maanake hauna hasara. Wote sisi wa Tanzania lazima tuwe tuna kitu nyumbani. Uzuri wa Watanzania, hatujawahi kuendesha shughuli zetu nje ya nchi bila kuikumbuka nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais amefungua milango ya Watanzania kuja kuwekeza nyumbani, hata wale ambao wamelowea ughaibuni. Sasa nafasi ni kupitia CRDB, fungua account, weka pale pesa zako. Lakini la pili, hakuna makato mpaka utakapofanya transaction. Lakini la tatu, kuna life insurance. Unawezaje kuanza kufanyiwa mchango siku utakapo tangulia mbele za haki? Sio jambo jema, especially kwa diaspora. Na mnajua kuna challenge, mwili unaweza ukakaa hapo wiki mbili, wiki tatu, fedha hazijakamilika. Si ndivyo jamani? Inatokea hivyo. Sisi tunao sehemu ya familia watu ambao wako huku wanapata hizo shida.
CRDB wanakwambia tunakupa up to 15 million ya kucover life insurance. Lakini wakati huo inaweza kukusafirishia mwili wako kurudi nyumbani. Lakini wakati huo inaweza kumpa ticket round trip ya economy class kwa mtu ambaye atakayeambatana na safari hiyo. Diaspora mnataka nini zaidi yetu? Kimbilio ni CRDB. Hakuna sababu nyingine. Sioni kama kuna benki nyingine ambayo imeshawasogelea kiasi hicho. Tuichukue nafasi hii tuweze kujisajili kupitia CRDB, tufungue account. Dada yetu yuko hapa amesema unahitaji kuwa na copy of passport na passport size. Na siku hizi passport size hata sisi Young Africans media team yetu inaweza kusaidia. Huna sababu tena ya kwenda kutafuta passport size. Njoo hapo nje, tutakusaidia with our media team, tutakupiga picha, itatumika kwenye mfumo wa usajili na utapata akaunti yako ya Tanzanite. Kwa hiyo wana diaspora, kimbilieni fursa kama tulivyopewa na CRDB. Mwisho kabisa, niendelee kuwaunga mkono viongozi ambao mmeweka jitihada kwa ajili ya kujisajili. Young Africans inaendeshwa katika mfumo ambao unaruhusu wanachama na mashabiki kuimiliki mpaka 51%. Kwa hiyo sisi wanachama, presence yetu kwenye club inaleta nafasi ya 51% ownership, up to 51% minimum. Kwa hivyo tunahitaji wanachama kila mahali, na tunapoona timu yetu inahitaji kufanya vizuri, hakuna mahali ambapo timu itafanya vizuri kama hakuna uwepo wa watu. Watu ndio wanaofanya timu ifanye vizuri. Watu ndio watakao motivate timu ifanye vizuri. Watu ndio watakao add financial value ili timu ifanye vizuri. Watu ndio watakaotoa mawazo timu iende mbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana wanachama na mwenyekiti. Tukija tena hapa South Africa tuone tawi hili lifike watu 200, 300. Na ikiwezekana lifike watu 500 kwenye kikomo cha juu cha wanachama. Niwashukuru sana ambao mmefanikisha hafla hii kufanyika leo, na niwatakie kila la heri, na niko tayari kwa ajili ya taratibu zinazofuata. Asante.
Makofi bana hayatoshi hayo kwa rais wa klabu. Kama alivyotangulia kuzungumza rais wa klabu, hili ni tawi la pili kuzinduliwa, lakini tuna matawi sehemu mbalimbali duniani. Hapa ametambulisha kaka yangu Rich ambaye yeye ni mwanachama wa Yanga kule Marekani. Na siku ya siku tukija kuwaambia Putin pia ni mwanachama wa Yanga, tusisikie watu mkiwa mnabishi. Tunaendelea kutanua kuongeza mvuto wa klabu yetu sehemu mbalimbali duniani. Kazi tukaione hiyo kazi kesho sasa pale Loftus Stadium.
Naam. Yanga oye!
Oe.
Yanga oye! Daima mbele mwenye mawingu.
Huyu bwana alikuja hapo ndiye mweka hazina wa tawi. Na sijui mwenyekiti una Tunaye mwanachama kadi wa tawi ambaye atakuja kuzigawa sasa kwa wanachama wote ambao wamejisajili kwa wanachama wa tawi la Yanga hapa Afrika Kusini.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.